Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Jumanne. Moja kwa moja tuanzie paka nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yameua zaidi ya watu 270 nchini Lebanoni. Mashambulizi ya Israeli yameua zaidi ya Walebanoni 270 kwenye shambulio baya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha takribani mwaka mmoja wa mzozo huo wa Mashariki ya Kati, huku wengine zaidi ya takribani 1000 wakijeruhiwa. Jeshi la Israeli limetilia mkazo pia tangazo la kuwataka wakazi wa kusini na mashariki mwa Lebanoni kuyahama makazi yao kabla ya kampeni ya anga dhidi ya kundi la Hezbollah. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Lebanoni, miongoni mwa waliouawa ama kujeruhiwa katika mashambulizi hayo ambayo yamefanywa tangu mapema leo hii ni pamoja na watoto na wahudumu wa afya. Israeli imefanya na imeyashambulia zaidi maeneo 300 ambayo yanahusishwa moja kwa moja na wanamgambo wa Hezbollah ambao wanaungwa mkono na Irani. Katika mashambulizi hayo zaidi ya watu takriban 1000 wamejeruhiwa kulingana na mamlaka nchini Lebanoni. Maelfu ya raia wamekimbia maeneo ya kusini kuelekea katika mji mkuu wa Beirut katika msafara mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu vita vya Israeli pamoja na Hezbollah vya mwaka wa 2006. Magari ambayo yamejaa wanawake pamoja na watoto pamoja na baadhi ya thamani muhimu yalishuhudiwa kwenye barabara kuu kuingia katika mji wa Beirut. Mmoja wa wanawake ambaye alikimbia mashambulizi alisema, na hapa namnukuu, alisema kwamba mashambulizi ni kila upande, milio mikubwa, hatuna pa kwenda, bora kukimbilia katika mji mkuu. Baraza la mawaziri la Lebanoni limelazimika kuketi katika mkutano wa dharura kufuatia mzozo huo kuingia hatua mbaya zaidi ambayo inazusha hofu ya kutanuka kwa vita katika eneo la Mashariki ya Kati. Nasser Yassin, waziri wa mazingira wa Lebanoni, amesema kwa mipango iliyopo ni kuratibu makazi ya muda kwa wale ambao wanakimbia mashambulizi. Ripoti za sasa ni kwamba idadi ya watu ambao wamekimbia makazi yao wamekimbilia katika jimbo la mlima wa Lebanon na sehemu ya Beka magharibi mwa Beirut, alisema waziri huyo. Aliongeza kwamba kuna mkutano ambao unaendelea sasa hivi Wizara ya Mambo ya Ndani ili kuratibu juhudi za kufungua shule pamoja na vituo vya makazi kwa ajili ya wanaotaka hifadhi. Kufuatia mkururo huo wa mashambulizi, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba Israeli inakabiliwa na siku ngumu katika wakati ikizidisha mashambulizi yake dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanoni na kurejelea wito wa waziri wake wa ulinzi wa mshikamano pamoja na utulivu wakati jeshi linapotekeleza kampeni hiyo ambayo imeongeza hofu ya kutanuka kwa mzozo huo. Irani ambayo inaunga mkono kundi la Hezbollah imeionya Israeli kwa kile ilichokita ni matokeo hatari kufuatia mashambulizi hayo kwenye ngome ya Hezbollah nchini Lebanoni. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani, Nasser Kanani, amefahamisha kwamba mashambulizi hayo kuwa ni ya kiwenda wazimu. Kufuatia mzozo huo kuendelea kufukuta, Umoja wa Mataifa umeonya kwamba vitendo vya matamshi yanayopelekea mzozo wa Mashariki ya Kati katika hatua nyingine. Naibu mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni, Imran Riza, amesema kwamba wanafuatilia kwa ukaribu kabisa kile ambacho kinaendelea na kwamba suluhisho la kidiplomasia pamoja na kisiasa ndio ni mwarobaini mwa mzozo huo. Suluhisho wote tunafahamu ni la kisiasa, kidiplomasia, na hakika mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa anahimiza sana katika upande huo, lakini kama tunavyoona siku hadi siku hali inazidi kuwa ngumu kwa raia. Kundi la Hamas ambalo linapigana na Israeli huko Gaza na ni mshirika wa karibu wa Hezbollah limelaani vikali mashambulizi hayo ya Israeli na kuyataja kuwa ni ya kinyama na ni sehemu ya uhalifu wa kivita. Tutoke huko Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka Australia ambapo tunaambiwa kwamba Australia kutoa msaada wa dola bilioni 10 kwa ajili ya Gaza. Serikali ya Australia imesema kuwa inatoa msaada wa kibinadamu wa dola milioni 6.8 kwa Gaza ambayo inaendelea kushuhudia vita kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamasi. Waziri wa mambo ya nje wa Australia Penny Wong amesema ufadhili huo utatumiwa kwa msaada wa Kuokoa maisha kupitia washirika wa Umoja wa Mataifa, yani UNICEF pamoja na UNFPA, hasa kwa kutoa kipaumbele kwa wanawake pamoja na wasichana. Wakati huo huo, mapigano yanaendelea huko Gaza, na Wizara ya Afya ambayo inadhibitiwa na Hamas imesema kwamba kufikia sasa Wapalestina zaidi ya 41,450 wameuawa na wengine zaidi ya 95,870 wamejeruhiwa tangu kuanza kwa vita hivyo Oktoba 7 mwaka jana. Twende moja kwa moja paka New York nchini Marekani, ambapo tunaambia kwamba viongozi wamewasili kwa ajili ya mkutano katika Baraza Kuu la UN. Mamia ya viongozi wa nchi mbalimbali duniani wamewasili mjini New York, Marekani kuhudhuria mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Viongozi hao ambao ni marais, manaibu rais, wanafalme pamoja na mawaziri wanatarajiwa kutoa hotuba zao kuanzia hapo kesho na kwa muda wa siku 6. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kutomwacha mtu nyuma, kuchukua hatua kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza amani pamoja na maendeleo endelevu pamoja na heshima ya kibinadamu pamoja na vizazi vya sasa na vijazo. Anasema kwamba yanayotarajiwa kujadiliwa katika mkutano huo wa anga ni pamoja na matatizo ambayo yanaukabili ulimwengu, hasa vita vya Mashariki ya Kati na huko Ukraine, na pia migogoro ya hali ya hewa, huku baadhi ya viongozi hasa wale wa Afrika wakitarajiwa kushindikiza mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pamoja na mataifa. Na katika taarifa nyingine tunaambia kwamba watu wawili wamefariki dunia baada ya kukwama kwenye theluji. Watu wawili wamefariki dunia baada ya kukwama kwenye theluji ambayo imesababishwa na baridi kali katika jimbo la KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini. Jeshi la ulinzi limepelekwa ili kusaidia zoezi la uokoaji ikiwemo usafirishaji katika barabara na kuondoa theluji nzito zilizoganda juu ya nyumba katika jimbo hilo. Mamlaka ya hali ya hewa imeonya wakazi wa KwaZulu Natal kusalia majumbani kwa siku chache zijazo, kwani hali ni mbaya ya hewa ambayo inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Wakati huo huo, chama cha wapigania uhuru wa kiuchumi cha EFF kimeilaumu serikali kwa kuchelewa kutoa msaada kwa watu ambao wamekwama na kinataka huduma za dharura ikiwemo magari ya kusafirisha barabara, ya kusafisha barabara na matibabu vinatolewa ili kuzuia maafa zaidi. Siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na jana, idadi kubwa ya madereva pamoja na wasafiri walikwama kwenye barabara kuu ambayo inaunganisha jiji la Johannesburg pamoja na Durban baada ya kuzuiwa kwa theluji kubwa ambayo inaonyesha.